Anasema na tumfanye mtu. Kwa hiyo purpose ya Mungu kumuumba mtu, alimweka akatawale. It is for his own pleasure God created man. Ni kwa raha zake Mungu alimuumba mtu, ni kwa furaha yake Mungu alimuumba mtu, ni kwa sababu zake Mungu alimuumba mtu, na alimuumba kwa purpose hii, akamuone akitawala. Kumbuka anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa maana yake God created man kwa image yake, kwa taswira yake, kwa muonekano wake Mungu mwenyewe. Na Mungu hatawaliwi, Mungu anatawala. Kwa hawezi kumuumba mtu alafu mtu akatawaliwa. Mungu alipomuumba mtu from the beginning, alimuumba kwa purpose ya kutawala, kwa sababu amemfanya mtu kwa mfano wake. Kama ni kwa mfano wake, kwa asili Mungu sio mtawaliwa, kwa asili Mungu anatawala.
Oh yes.
Kwa hiyo kama amekuumba wewe kwa mfano wake na kwa sura yake, maana yake wewe na wewe kwa asili
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Oh yes.
sio wa kutawaliwa.
Oh yes.
Kwa asili wewe ni wa kutawala.
Oh yes.
Created to rule.
Oh yes.
Created to dominate. If I'm created by the image of God, kama Mungu ameniumba kwa sura yake na kwa mfano wake, then I have in me the mechanism, the make of God. Ninayo ile asili ya Mungu huku ndani. Ninayo ile asili ya Mungu ndani yangu. Na asili ya Mungu inakataa kutawaliwa. Ndio maana you don't function well ukiwa unatawaliwa. Hauoperate vizuri ukiwa unatawaliwa. Mwili wako haukai vizuri ukiwa unatawaliwa. Ikiwa umeshikwa kwenye ugonjwa, you don't do well. Haufanyi vizuri, you don't function well. Kwa sababu kwa asili wewe hutawaliwi. Kwa asili wewe unaamua cha kufanya, saa ya kufanya, huamuliwi. Kwa asili wewe ni mtawala, kwa asili wewe si mtawaliwa. Ukimwona wanadamu ametawaliwa, maana yake something is wrong somewhere. Umeonewa, umevamiwa kwenye territory yako. Ukiona umetawaliwa, ujue umeonewa tangu zamani. Watu waliokuwa wakitawaliwa ni kwamba either amepigwa ndio maana ametawaliwa, au ameshindwa ndio maana ametawaliwa.
Oh yes.
Tumeumbwa kutawala, sio kutawaliwa.
Amen.
Tumeumbwa kutumikiwa, sio kutumikia. Anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo ukimuuliza Mungu kwa nini ulimuumba mwanadamu, anakueleza reason, anakuambia sababu ya kumuumba ni kwamba akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani
Na wanyama, na nchi yote pia,
na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya uso wa nchi.
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya
It's very important to know.
Oh yes.
Oh yes.
Understanding kwenye ufahamu wako. Hapo sizungumzii tu Mkristo wa kawaida, hapo nazungumzia tu mtu yoyote. Kwa asili you have been created to rule.
Oh yes.
Umeumbwa kutawala wewe kwa asili. That's why we don't function well when we are ruled. Na hakuna mtawala anayetawala pasipo mamlaka. Ndio maana hata mwanadamu alipopoteza mamlaka, Yesu alikuja kumtafutia mwanadamu hayo mamlaka.